Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Hii ni Simulizi Teule inayoleta kwako moja kwa moja na mie Mike Singoro. Vilevile kumbuka kusubscribe, kulike na kushare, ambapo utaweza kupata mambo mengi zaidi kutoka katika hii runinga yako pendwa ya Teule. Kumbuka, runinga ya Teule tumeteuliwa kwa ajili yako. Na mtazamaji, leo ningetaka ama ningependa tuweze kuzungumzia simulizi kuhusu maisha ya mbabe mmoja kutokea katika taifa la Korea Kaskazini, Kim Jong Un. Kim Jong Un ni mtu wa aina gani? Kim alichukua madaraka kama bado angali kijana mdogo zaidi kutoka kwa babake Kim Jong Il mwaka wa 2013. Kim Jong Un amekuwa mtu ambaye akikwambia kitu lazima afanye na sio kitu kingine, bali akikuonya hayo ni mauti. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa akisema ni mtu mmoja pekee ambaye ana uwezo wa kusamehe, na akasema Mungu peke yake ana uwezo wa kusamehe, na akasema licha ya kwamba kwa maisha yake yote hapa duniani kulikuwepo na Mungu mmoja peke yake ambaye ndiye babu yake Kim Il Sung. Kim Il Sung baada ya kupigania taifa lake la Korea Kaskazini alijitangaza Mungu, na Kim husema yeye hawezi kukusamehe, maana hata babu yake Kim Jong Un hakuweza kusamehe mtu yeyote aliyekuwa akimkosea. Na kuna baadhi ya mambo ambayo taifa la Korea Kaskazini limekuwa likipitia. Mojawapo ya hayo mambo ni huyu jamaa anajiita Kim Jong Un kuwatungia na kuwekea hawa wananchi wake mitindo kadhaa peke yake ya kunyoa, na hakuna yeyote anayeruhusiwa kuweza kwenda kinyume. Na ukumbuke, ukienda kinyume na hayo yote, basi yatakayokukuta ni makubwa zaidi. Na ametenga mtindo mmoja ambao ye mwenyewe hunyoa peke yake katika taifa hilo la Korea Kaskazini, ambapo hakuna mtu mwingine katika taifa lake ambaye anaruhusiwa kunyoa kama yeye hunyoa. Na pia kunayo mambo mengi zaidi ya kuweza kuogopa zaidi ambayo Kim Jong Un amekuwa akiyafanya katika taifa hilo la Korea Kaskazini. Hadi mke wake, wengi wanasema kwamba alimuoa kwa kulazimisha. Inasemekana kwamba baada ya kifo cha babake Kim Jong Il mwaka wa 2013 iliweza kumlazimu kumwoa mke wake kwa kulazimisha, ikisemekana ya kwamba babake alimpea muda mchache zaidi kuweza kupata mke kabla ya kuingia kwenye madaraka. Kim Jong Il inasemekana ya kwamba bado hamruhusu huyu mke wake kuweza kukutana na watu wengine ama kutangamana na watu wengine ovyo ovyo, wakiwemo watu wa familia yake.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Kim Jong Un, rais wa Korea Kaskazini, rais ambaye alichukua uongozi wa nchi akiwa na umri mdogo zaidi kote duniani, kati ya umri wa miaka 24 hadi umri wa miaka 26. Hadi sasa haijulikani ni mwaka upi rasmi mbabe huyu alizaliwa, maana maisha yake yote tangu utotoni yamekuwa yenye usiri mkubwa. Kim alijulikana kote duniani kwa kutengeneza na kufanya majaribio makombora ya nyuklia. Majaribio ya kurusha makombora ya nyuklia huyafanyia baharini na kuonya taifa lolote dhidi ya kuingilia masuala ya taifa hilo, hasa mataifa ya Magharibi na Marekani, kuwa wakijaribu pia watakoseshwa amani kama vile samaki wanavyokoseshwa amani kule baharini. Huu uzao wa Kim umekuwa madarakani tangu karne ya kwanza na umekuwa ukiamini kuwa heri kuogopwa kuliko kupendwa. Kim Jong Un mwenyewe husema iwapo huwezi kuogopwa na kuheshimiwa kwa wakati mmoja, basi ni heri uogopwe hata zaidi. Huu ni uzao ambao unajulikana kama uzao wa dhahabu, na kawaida dhahabu hung'aa zaidi pale palipo na moto. Ni kwa nini unaitwa uzao wa dhahabu? Inaaminika kuwa babu yao wa kwanza baada ya kuzaliwa alitupwa porini na mamake akiwa amefungwa ndani ya sanduku la dhahabu alilokuwa ameokota bila kujua thamani ya dhahabu.
Kwa bahati nzuri, waziri mkuu wa Shilla Hong Kong wakati huo alikuwa anapita porini usiku akiwa na walinzi wake. Walimulika sanduku hilo lililokuwa likimulika kwa kutoa mwangaza mkali zaidi. Waziri alimchukua mtoto huyo na kumpeleka kwa mfalme Telahai wa Shilla, na mfalme akampa mtoto huyo jina la Kim Alji kwa maana ya dhahabu. Na huo ukawa mwanzo wa uzao wa familia hii ya Kim inayochangamsha dunia hadi sasa. Babu wa huyu Kim Jong Un alijulikana kama Kim Jong Il, naye wakati akizaliwa, mlima mkubwa zaidi ukanda huo wa Korea ulipasuka katikati. Pinde mbili kwa maana ya rainbow zikaonekana angani, nyota nyingi zaidi kuliko kawaida zikaonekana angani, ndege wengi wakatapakaa angani, yote kuashiria Kim Jong Il kazaliwa. Ikumbukwe alizaliwa eneo ambalo lilikuwa likipiganiwa vita vikali zaidi na Japan, maadui wao wa muda mrefu. Kwa wakati huo babake Kim Il Sung alikuwa mojawapo ya waliokuwa wakiongoza Umoja wa Kisovieti, hivi sasa Urusi, kwa vita dhidi ya Japan. Vita hivyo viliisha mwaka wa 1945 baada ya Marekani kurusha makombora mawili miji ya Hiroshima na Nagasaki huko Japan, ambapo watu zaidi ya 130,000 walipoteza maisha, na kurejea Korea na kuendelea kulea kiumbe huyo alionekana kuwa ajabu. Wakati huo Japan bado walikuwa wakiendeleza ukoloni dhidi ya Korea. Huyu Kim Il Sung akiwa na umri wa miaka 8 tu alianza kupingana na wazazi wake kuhusu kuenda kanisani pamoja na masomo ya dini. Aliwauliza wazazi wake kanisa ni la maana gani? Nao walimjibu ni pahali pa kwenda kuomba na kutulia. Aliwaambia wazazi wake ni vipi waende kanisani kuomba na kutulia ili hali taifa lao lipo kwenye machafuko ya vita. Mbona yule Mungu wa kanisani asiwaokoe kutokana na vita kali kutoka kwa Japani? Jumapili iliyofuatia baada ya kuenda kanisani kwa kulazimishwa, alisimama mbele ya kanisa na kukiri kuwa iwapo Mungu wa kanisani ameshindwa kumaliza vita, basi ni heri yeye mwenyewe aingie msituni apiganie nchi yake, na akishinda basi yeye mwenyewe ajitangaze kuwa Mungu. Wengi waliokuwa kanisani walimuona mtoto mwenye akili za kitoto asiyejua alichokuwa akisema. Hakuna aliyechukulia usemi wake kwa uzito hata baada ya kusema. Hiyo ndiyo iliyokuwa mara yake ya mwisho kuonekana kanisani. Wengi wamekuwa wakikiri hivyo katika maisha yao ya utotoni na mambo yao kutimia, akiwemo Nelson Mandela na mzee Jomo Kenyatta. Mandela akiwa na umri wa miaka 10 pia aliahidi kupigana na wakoloni hadi taifa lake lipate uhuru, na yote yalitimia sawa na Jomo Kenyatta. Akiwa mtoto mwenye umri wa miaka 9 pekee alikiri mbele ya kanisa kuwa atakuwa kiongozi wa taifa hili. Kim Il Sung aliingia msituni na kuanza kukomboa nchi yake akiwa na umri wa miaka 8 tu. Wakati huo wazazi wake walikuwa tayari wamekimbilia China kutokana na vita kali kutoka kwa Japan. Alipigana tangu akiwa na umri wa miaka 8 hadi ukubwani, akafanikiwa kuikomboa nchi ya Korea Kaskazini na kisha akajitangaza Mungu. Hadi sasa Korea Kaskazini hakuna dini. Kim Il Sung, babu yake Kim Jong Un, ndiyo anaabudiwa kama Mungu. Siku ya kusherehekea uhuru wao, video za Mungu wao hutazamwa kila mahali akiwa msituni akipigania nchi yake. Mwili wake ulikaushwa vizuri na kuwekwa vizuri, ambapo watu huenda hapo kuutazama na kuabudu. Kila tarehe 15 Aprili, taifa hilo husherehekea siku ya kuzaliwa kwa Mungu wao. Kwa mtazamo wangu, Kim Il Sung alikuwa sawa kuhusu msimamo wake wa kanisa licha ya kuwa alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Iweje hapa Kenya na Afrika kwa ujumla, asilimia kubwa wanaenda kanisani na wanafanya kinyume na mafunzo ya kanisani, wakiwemo viongozi wa kanisa? Kizazi cha Gen Z kimerevuka na kushiriki maandamano ya amani ya kupinga michango ya harambee kanisani na viongozi waliowachagua. Kanisa sasa limekuwa sehemu ya kukuza ufisadi na kula hongo kutoka kwa viongozi wakuu serikalini ili kuficha siri za ufisadi serikalini. Na pia iweje wazungu walioletea dini ndio wanaotumia hiyo dini Kuwanyanyasa kama Waafrika, ili hali kwao hawatambui dini yenyewe kikamilifu. Wale wale walioletea dini wanafadhili magenge yenye misimamo mikali kuwahangaisha pamoja na kuwaua Waafrika, kisha kuchukua utajiri wetu wa Afrika. Hadi kwa wakati mmoja Kim Jong Un alikosoa Umoja wa Kimataifa wa UN kuwa baraza lao la usalama linaongozwa na magaidi. Hivi wewe unajua DR Congo ni taifa la kwanza kwa utajiri wa madini kote duniani, lakini kwa uhalisia hilo ni miongoni mwa mataifa maskini zaidi kote duniani? Iweje DR Congo inakabiliwa na makundi zaidi ya 40 ya waasi na karibu kila mwezi magari ya UN na wanajeshi huelekea huko kulinda usalama kupitia Kenya na kuvuka Uganda hadi Congo? Kumekuwepo na malalamishi kutoka kwa wakazi wa nchi hiyo kuwa magari ya UN huonekana yakisafirisha madini ambayo hawajui sehemu hupelekwa. Asilimia 60 ya madini ya cobalt ambayo hutumika kutengeneza vifaa vya kielektroniki kote duniani hupatikana Kongo, ili hali wenyewe hawana kiwanda hata kimoja cha kutengeneza vifaa vya kielektroniki kutokana na waasi wanaowahangaisha wanaofadhiliwa na mataifa ya magharibi kuwakosesha amani. Kim Jong Un, siku ya kusherehekea kuzaliwa kwake akiwa anatimiza umri wa miaka 8 pekee, sherehe ilifana katika jumba moja la kifahari huko Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini. Kim alipewa zawadi na babake ya kuzaliwa, sare rasmi za kijeshi, tena mwanajeshi mwenye cheo kikuu zaidi. Sare hizo hazikuwa sare tu, bali zilikuwa sare za jenerali wa jeshi la taifa la Korea Kaskazini, kwa maana ya Foster General. Majenerali wengine wa jeshi walifika kwenye jumba hilo na kuinamia mtoto huyo wa miaka 8 kwa heshima kubwa zaidi. Sherehe hiyo ya kuzaliwa ilikuwa ikithibitisha kuandaliwa kwa Kim Jong Un na babake Kim Jong Il kuwa mrithi wake. Baada ya sherehe hizo, Kim Jong Un alipelekwa katika shule moja ya kibinafsi kule Uswizi iliyojulikana kama Ben International School na kuendelea na masomo yake. Kim alitambulishwa kwa shule hiyo kwa jina la Pak Un na kuwa alikuwa mtoto wa mwanadiplomasia wa Korea Kaskazini ili kuficha utambulisho wake kwa sababu za kiusalama. Kim Jong Un akiwa shuleni alikuwa akifaulu zaidi katika masomo ya muziki na kufeli katika masomo ya sayansi na hisabati. Utotoni alikuwa mtoto mpole mwenye tabia kukasirika haraka, tena mwenye kiburi kikubwa zaidi. Alipokosolewa na mamake kucheza kupita kiasi na kusahau kusoma, hakuwa anajibu lolote, bali aliacha kula kwa siku kadhaa. Kwa wakati mmoja, mzee Fujimoto mwenye asili ya Kijapani aliyekuwa mpishi wa babake alitabiri uongozi wa Kim Jong Un. Pia alisema kwa mara ya kwanza kukutana na Kim akiwa na umri wa miaka 7 tu, alisalimia wengine aliokuwa nao, lakini alipofika kwake alikataa kumsalimia na kumwangalia kwa macho makali, akiashiria kuwa wao wa Korea wanawachukia sana wa Japani. Alisema alitabiri uongozi wake baada ya Kim kuwa na uwezo wa kutambua Wajapani kwa haraka, ambao ndio maadui wa Korea, akiwa na umri wa miaka 7 pekee. Mzee Fujimoto alitabiri kuwa Kim Jong Un, japo ana kaka zake wakubwa, yeye ndiye atakayerithi madaraka ya babake Kim Jong Il. Wakati huo Kim Jong Un hakuwa hata ametambulishwa kwa watu wa Korea kama kaka zake wakubwa Kim Jong Chol na Kim Jong Nam, ambao ndio walitegemewa kuwa watakuwa warithi wa baba yao. Baada ya miaka kusonga, mwaka wa 2011 mwezi Desemba tarehe 28, siku yenye baridi kali na barafu, magari ya kifahari yalikuwa yakipita kwa mwendo wa polepole katika mji wa Pyongyang, mji mkuu wa Korea Kaskazini, moja likiwa limebeba maiti ya Kim Jong Il aliyekuwa amefariki kama bado yuko madarakani babake Kim Jong Un. Kando ya magari hayo alitembea Kim Jong Un na maafisa wengine wakuu serikalini wakiwa wameonyesha nyuso za majonzi. Kando ya barabara walikuwepo maelfu ya waombolezaji waliokuwa wakilia kwa huruma. Baada ya mwaka mmoja, Kim Jong Un aliwashangaza wengi, sio tu Korea bali kote duniani.
Alimkamata mjomba wake aitwaye Chang Son-tek wakati wakiwa kwenye mkutano wa chama na kumshtumu kwa ufisadi na kutaka kuendesha serikali ya Korea Kaskazini kwa njia iliyo mbovu. Ikumbukwe babake akifa akiwa madarakani, mjomba wake ndiye aliyekuwa wa pili katika mamlaka ya Korea Kaskazini. Baada ya kukamatwa, aliuawa kwa kutumia kombora la kutungulia ndege kutoka angani na kisha akasema amefagia uchafu wote kutoka serikalini pamoja na chama. Sio hayo tu, bali pia alimuua ndugu yake mkubwa Kim Jong Nam. Na ni kitu kipi kilipelekea hadi yeye kutekeleza mauaji ya kakae? Inasemekana kuwa babake akiwa anakaribia kufariki na kuacha uongozi wa taifa hilo, wengi walijua kuwa ni yeye angeachiwa madaraka na baba yake, sababu ni yeye alikuwa akitembea na babake katika safari za uongozi. Baada ya kujua ndiye atakayechukua uongozi wa taifa hilo la Korea Kaskazini, mataifa ya Magharibi na Korea Kusini wakataka kumtumia ili kuingilia uongozi wa Korea Kaskazini. Alikamatwa katika uwanja wa ndege akiwa anajaribu kwenda Japan akitumia pasipoti bandia. Tangu hapo akawa kero kwa babake kwa kutaka kuuza nchi yake kwa Japan na wazungu tena. Kaka yake Kim Jong Nam vile alisikia fununu kuwa mdogo wake anamwinda anataka kumua, alimwandikia barua kuwa amwache aende aishi zake. Alipoenda katika uwanja wa ndege ili kutorokea Uchina, binti mmoja alikuja akamshika kwenye sehemu ya pua na kisha kwenda zake. Muda mchache tu aliishiwa na pumzi na kufariki akiwa uwanja wa ndege. Pasipoti yake tena ilikuwa bandia. Mataifa ya Magharibi ikiwemo Marekani yalishtumu Kim Jong Un kwa mauaji ya ndugu yake, lakini Kim alipinga kuhusika. Pia alianza kutekeleza operesheni ya kukamata na kuua viongozi wengine wakuu serikalini walioonekana kuwa kikwazo kwa uongozi wake. Viongozi wakuu serikalini takriban 140 waliuawa, wengine zaidi ya 200 kufungwa jela na nafasi zao kuchukuliwa na vijana waliokuwa waaminifu zaidi kwake, wakiongozwa na dada yake Kim Yo Jong. Kim alipochukua madaraka, Marekani wakajua itakuwa rahisi kwao kukomesha mpango wa Korea Kaskazini wa nyuklia. Kumbe hata heri baba. Wengi wamekuwa wakisema Kim anaweza mataifa ya Magharibi kivita na kiakili kwa sababu alipata elimu ya kimagharibi kutoka Bern International School kule Uswizi. Februari mwaka wa 2013 alifyatua kombora la kwanza la nyuklia angani na kumfanya Barack Obama, rais wa Marekani wakati huo, kuingiwa na wasiwasi mkubwa, maana alikuwa ametishia kuwa huenda kombora hilo likawa zawadi ya siku ya uhuru kwa Marekani. Baada ya hapo yakawa mazoea ya kurusha makombora ya nyuklia kwa majaribio baharini. Wakati mmoja aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Mike Pence alimwonya Kim dhidi ya kurusha makombora kuwa yangempata yaliyompata Muammar Gaddafi wa Libya, Saddam Hussein wa Iraq na Osama bin Laden. Kim Jong Un alimjibu pamoja na kutuma wasaidizi wake waende Marekani wakamwambia Mike Pence kuwa hana akili. Jambo hili lilifanya Donald Trump, rais wa Marekani kwa wakati huo, kuomba mkutano na Kim ili kumsihi kuacha vita vya maneno na kusitisha mipango yake ya mabomu ya nyuklia. Kim alikubali ombi la Trump na Trump akasafiri kutoka Marekani hadi Korea Kaskazini kwa mazungumzo. Trump alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kuingia taifa la Korea Kaskazini, ambao ndio maadui wao wa muda mrefu, na hakuweza kuingia hadi mji mkuu wa Korea Kaskazini wa Pyongyang. Aliogopa na kufanyia mkutano wao katika shamba la No Man's Land kwa mpaka wa Korea Kaskazini na Korea Kusini. Trump wakati wa mkutano alimsihi Kim kusitisha utengenezaji wa makombora ya nyuklia, naye Kim akampa Trump jibu rahisi kuwa angewacha iwapo Marekani nao wangekoma kufanyia mazoezi yao ya kijeshi Korea Kusini. Hadi sasa hawajakoma, jambo ambalo limepelekea Kim kuwekeza zaidi katika mabomu ya nyuklia.
Crossed the line. He said, I would be honored to do that. I would be honored. I didn't know really what he was going to say, but it was my honor to do it.
Mpaka wa nchi hizo mbili hukuwa umewekwa ulinzi mkali ikizingatiwa Korea Kusini ni adui mkubwa wa Korea Kaskazini. Uhasama wa Korea Kusini na Korea Kaskazini unaongezeka hata zaidi kutokana na nchi ya Marekani kuwa mshirika wa karibu wa kijeshi wa Korea Kusini na Urusi kuwa mshirika wa karibu wa kijeshi wa Korea Kaskazini, ikizingatiwa Urusi na Marekani ni maadui wakubwa zaidi. Na je, Ushawahi kujiuliza uhasama wa nchi hizo mbili za Korea ulitokea wapi? Korea ilikuwa nchi moja tangu miaka ya zamani hadi pale ambapo taifa la Japan lilipeleka ukoloni wake Korea mwaka wa 1905. Korea iligawanyishwa baada ya vita vya pili vya dunia mwaka wa 1945, ambapo Marekani ilirusha mabomu ya atomic kwa miji miwili ya Japan na pia kulazimika kumaliza ukoloni dhidi ya Korea. Hapo ndipo wababe wawili waliokuwa wameshinda katika vita vya pili vya dunia walichukua utawala wa Korea. Marekani walichukua Korea Kusini, nayo Urusi ikachukua Korea Kaskazini. Mwaka wa 1950 mwezi Juni, Kim Jong Il, babu wa Kim Jong Un, alishambulia Korea Kusini ili kuifanya iwe nchi moja tena kwa usaidizi wa Uchina na Urusi. Marekani naye akaingilia vita na kurejesha tena nyuma majeshi ya Korea Kaskazini kupitia vita kali. Muda mchache baadaye, taifa la China kwa ushirikiano na taifa la Urusi wakagonga Marekani na kusonga na kisha taifa hilo kugawanywa rasmi. Ni kwa nini Marekani inatumia nguvu na rasilimali zaidi kulinda Korea Kaskazini? Marekani anafanya hivyo ili kudhibiti Uchina kujipanua zaidi kijeshi na kiushawishi katika ukanda huo wa bara Asia. Marekani hulinda Korea Kaskazini kama mtoto wake pendwa, ukiguza lazima kinuke. Mataifa mengine ukiguza lazima Marekani wasaidie kukushambulia ni Israel na Ukraine. Urusi tangu waanze vita dhidi ya Ukraine, Marekani amekuwa akisambaza silaha na fedha ili kuwawezesha Ukraine kujilinda. Urusi ilianza kushambulia Ukraine baada ya kugundua mpango wake wa kujiunga na muungano wa kujihami wa NATO kwa maana ya North Atlantic Treaty Organization. Muungano huu ulibuniwa ili kusaidiana kushambulia taifa lolote litakaloingia kwenye vita na mmoja wao. Marekani walikuwa wanasukuma zaidi Ukraine kujiunga na NATO ili kupata nafasi ya kudhibiti Urusi kivita, lakini Vladimir Putin, rais wa Urusi, akagundua mapema na kuanza kushambulia Ukraine moja kwa moja ili kuzuia kujiunga na NATO. Taifa lingine ni Israel. Tangu waanze kuingia kwenye vita na kundi la Hamas kule Palestina mwaka mmoja uliopita, wamekuwa wakitoa msaada wa kijeshi kwa Israeli ili kupambana na kundi la Hamas. Miezi miwili iliyopita, majeshi ya Israel yalishambulia ubalozi wa Iran huko Syria na kuwa makomanda wa Iran na wengine kujeruhiwa. Rais wa Iran Ibrahim Raisi aliahidi kulipiza kisasi, ambapo alirusha ndege zisizo na rubani na makombora zaidi ya 400 kuelekea taifa la Israeli. Israeli kwa usaidizi wa Marekani walifanikiwa kutungua makombora na ndege zote, hakuna hata moja ilifanikiwa kufika kwenye ardhi ya Israeli. Siku chache baadaye dunia ilipokea habari za kutamausha kuwa ndege ya rais wa Iran Ibrahim Raisi ilipotea angani na kesho yake ikapatikana katika bonde moja kubwa zaidi ikiwa imeanguka na hakuna hata mmoja alipona. Aliyefariki akiwemo rais wa Iran Ibrahim Raisi na waziri wa masuala nje ya nchi hiyo ya Iran, miongoni mwa maafisa wengine wakuu serikalini. Wadadisi wengi huamini kuwa Israeli hutumika na Marekani kuweka silaha zake ili kuwa rahisi kudhibiti bara la Asia. Marekani hufadhili pakubwa Israeli hadi waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alilelewa na kupewa elimu ya kisiasa na kijeshi huko Marekani.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Korea Kaskazini imekuwa na ujuzi wa kipekee wa kujiwekea siri zao za ndani. Marekani wamejaribu kupeleka CIA kuchunguza maisha na mambo ya Wakorea, lakini hawajafanikiwa hata kidogo. Hata mataifa ya Magharibi yakijaribu kuchafulia viongozi wao jina kuwa ni madikteta, wao wanawapenda hata zaidi. Taifa hilo lina kundi la watu wenye akili nyingi zaidi ambalo linasimamiwa na Kim Yo Jong, dadake Kim Jong Un, ambalo linajulikana kama Room 39.
Kundi hili lilibuniwa ili kuhakikisha maslahi ya nchi na viongozi pamoja na siri za nchi zimehifadhiwa vilivyo. Kwa wakati mmoja, taifa la Marekani lililaumu viongozi wa taifa hilo kwa kufanya udikteta na kuunda makombora ya nyuklia, huku wakiwaacha wananchi wakiteseka kwa njaa na umaskini. Sio hayo tu, bali pia Marekani waliwekea Korea Kaskazini vikwazo vya kibiashara ambapo Korea hawangeweza kupata pesa za kigeni. Wakorea chini ya kundi hili la Room 39 lenye wasomi kutoka sekta zote walithibitishia Marekani kuwa wana akili za kutosha kuunda dola bandia na kutumika kama pesa za kigeni. Dola hiyo iliundwa, ikasambazwa na kutumika kote duniani kwa zaidi ya miaka 20 bila Marekani kujua. Hata baada ya Marekani kujua, walijaribu kubadilisha dola, lakini kwa mara nyingine zikafujwa. Hii ilifanya mpaka wa Marekani wenyewe wakaziita the super fake dollars. Kutokana na marufuku waliopigwa ya kibiashara na Marekani, wao wamekuwa wakitengeneza bidhaa zao na kuzipiga lebo ya China na kuuzia Marekani wenyewe na mataifa mengine kote duniani. Mwaka wa 2016 waliingia kwenye hazina ya Marekani na kuiba dola zaidi ya bilioni 1. Korea Kusini, maadui wao, nao wakatumia fursa hiyo kuwakosoa. Korea Kusini nao walichofanyiwa hawakuamini hadi sasa. Korea Kaskazini waliingia kwenye mfumo wao wa ulinzi wa anga na kutoroka na ndege zao zote za kivita. Hii yote ni kazi ya Room 39. Licha ya Marekani kutafuta vijisababu vya kuwekea vikwazo Korea Kaskazini, eti wanawekeza zaidi katika nguvu za nyuklia na kuacha wananchi wake kwa umaskini mkubwa na njaa, lakini ukweli ni kuwa hakuna taifa hata moja kote duniani linalomiliki mabomu ya nyuklia ni maskini. Mtazamaji, vile umetazama pamoja na kusikiza kuhusu hii simulizi teule ya Kim Jong Un. Vilevile katika simulizi itakayofuatia nitakuwa nikikusimulia kuhusu rais wa taifa la Urusi Vladimir Putin, ambaye watu wengi pia wanasema yuko na tabia sambamba za kuendana na huyu Kim Jong Un, rais wa taifa hili la Korea Kaskazini. Nimekuwa msimulizi wako Mike Singoro. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni runinga yako ya Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Simulizi Teule na Mike Singoro hapa Teule TV, tumeteuliwa kwa ajili yako.
Ungependa kupata huduma zilizo bora kwa bei nafuu katika video editing, audio editing, photo editing, banner design, logo design, voice over na huduma nyingine za media? Teule Media tumeteuliwa kwa ajili yako kukupa huduma zilizo bora. Ili kupata huduma zetu, piga simu ama WhatsApp kwa 0704067170 na utafurahia huduma zetu. Teule Media.
Tumeteuliwa kwa ajili yako.